Huyu ndo mtu wa kwanza kwenda kuishi Kigamboni, tofauti na watu Fudenke mlokuja juzi juzi, mmekatiwa viwanja miguu tisa.
Eti mtu Fudenge amesema eti mimi hapa eti anataka kunioa.
Muongo hawezi.
Eh?
Hawezi. Unaenda kulia hela zako. Achana naye mtu wa mviringo muongo.
Eh?
Muongo. Wewe Mwijaku acha
Kajaza watu hivi kichwa mviringo anaweza
achaga uongo wewe Mwijaku, hela zako za kupewa makeleleni hizo ndo atakuongopea wasanii.
Eti amesema kwamba anawafadhili ambao Mimi nimeona pia, nimemwambia Mwijaku usinizoee kiasi hicho.
Atakuharibia maisha yako Mwijaku, achana naye. Eh, asikuzoee, ulimpa sana nafasi.
Eh?
Achana wewe mtu mzuri, rangi ya mtume, udongo wa maka cheki. Ana mwanamke mwenye rangi kama hii katika kuhangaika kwake.
Nimemwambia Mwijaku amesema mke wake.
Shemeji mwache tumheshimu, lakini mke wake wa pili.
Yani mimi hapa eti kwamba anataka eti mke wake wa pili.
Achana naye, atakuharibia maisha. Yule wa nyumbani tu anamtesa kila siku, kesi haziishi, vikao kila siku, yule mke wake anaenda Morogoro.
Ananikosea sana. Mimi sijasema.
Nisikilize mimi, yule mke wa Mwijaku kila siku anaenda kwa mama mkwe kulalamika.
Eh? Kwa nini anamvua nguo vile lakini?
Hana akili, hana akili.
Yule mwanamke anamvumilia sana. Na unajua bila yule mwanamke Mwijaku sio kila
Eh, nakwambia dada, yule dada mimi namshukuru, anatutunzia familia yetu, sio Mwijaku. Dada ndo anatunza familia. Ndio maana mimi namheshimu dada. Dada kila siku safari za Morogoro haziishi, mwisho apate ajali.
yaani
Kisa yule kichwa mviringo.
isingekuwa Mwijaku, isingekuwa yule dada Mwijaku sio angepata maisha gani.
Ah, sasa hizi si anapepea pepea tu.
Sasa kwa nini haheshimu mkono unaomlisha?
Eh bana, nikwambie kitu.
Kwa sababu yule mwanamke akiondoka Mwijaku sio chochote.
Ni utoto, sio mkubwa ujue Mwijaku. Eh.
Eh.
Wewe ndio umeanza kujenga Kigamboni kabla ya yeye.
Mimi nimemkaribisha Mwijaku.
Eh, wewe ndio siku nyingi ndio umemkaribisha Mwijaku.
Eh.
Unasikia kazi.
Mimi naishi pembeni ya bichi, Mwijaku anaishi wapi?
Unasikia kazi.
Hata anapoishi sipajui.
Unasikia Mwijaku anaishi katikati kwenye vipoli, miembe miembe, mibuyu.
Na mimi naishi pembeni ya bichi.
Unasikia kazi. Gari umebaki wapi?
Mimi sina gari, nimekuja na Uber.
Acha uongo wako.
Kweli.
Huu una uwezo wa kutembelea Uber. Wewe ndio msanii wa kwanza kumiliki gari.
Nimekuja sina gari.
Una uwezo wa kutembelea Uber.
Kweli sina gari.
Una uwezo. Mimi nakupenda, unaga matashtiti.
Sina gari kweli, sio uongo.
Bwana msichana mzuri huyu.
Eh? Kweli do.
Angalieni msichana jamani. Rangi hii inatafutwa. Sasa hizi watu wako Kariakoo. Hey, wanaiagiza hii rangi. Si ukienda Nairobi nenda duka fulani niletee rangi kama iangalia walozaliwa na kwenye maisha. Unajua kuna watu wafanya biashara afu wanaga mbwembwe kama watu Fudenki wa Mlimani City. Mdogo wangu niko hapa.
Eh.
Tajiri huyu. Mchaga tajiri huyu. Nikikwambia tajiri tajiri. Yaani nikikwambia tajiri na maana nishaangalia hisa zake. Sio unamuita mtu tu tajiri kumbe magari yenyewe yako 10, majina mawili ya benki, majina mawili ya nyumbani kwake. Ah, huyu hana benki mkopo. Mdogo wangu niko anaweza, yuko Sinza. Anauza magari, anapangua na kununua. Anaweza. Mimi mpaka na mbrandi mtu na maana nishaona uaminifu wake. Sio wewe msimama barabarani mshamba.
Kabisa.
Niambie mdogo wangu, angalia kwanza ulimwengu unaochukua kwa nini?
Eh, na bado tunatuma.
Angalia. Shuka kuone na bado anatuma. Shuka niko.
Na bado tunatuma CRDB.
Oya, mwekezaji huyu anaweza. Ule tata gari ya milioni 200 anapangua hapo hapo huyu. Yaani mimi nikikuthibitishia mtu kanyooka. Usimwone hivi nywele namna hii ndio hela zinavyotaka. Lete gari yako ya milioni 200, lete gari zako hata tano kwa mkupuo. Yeye anakuangalia tu jinsi ulivyo umekujaje.
Sasa
Eh, sikia ongei sana. Sasa brother. Sasa babu, unajua nina majina yote. Unaona, nachukua hizi. Hizi hata zihesabiki. Na bado zingine ananirushia. Ndio maisha yetu ya mjini mshamba wewe. Oya, anaweza.
magari used bei nafuu.
Magari used bei nafuu.
Bei nafuu.
Haya. Kila mtu anatetea maisha yake mshamba. Wewe uza vipodozi, uza krimu, utajua mwenyewe. Magari used bei nafuu. Mdogo wangu niko. Hizi ziko karibuni 30. Wewe gari yako moja unashutia mziki kila saa unapiga kelele, umeonekana bai, umeonekana bai kama mhudumu mshamba ni. Narushiwa hapa na mdogo wangu. Hizi si hesabu kama mia ngapi. Na wewe ukinizungukia na mvua hii sikupi. Mshamba, hujalipa mchezo hii, majina mawili. Hujalipa mchezo.
Kabisa.
Wewe Aisha Kinde hujalipa mchezo hii.
Ashalipa mchezo.
Sasa tayari umepiga mambo ya benki. Ah, niko tayari. Haya mdogo wangu. Mungu akubariki. Mimi mtu wote ananijali lazima nimpe dua. Mungu akubariki, damu Yesu kumwagikie. Mwanangu, oya mzunguko wa hela umshamba wewe. Mwangalie mzee naye fundi gereji kashaanza.
Wewe uko vipi rafiki yangu wewe?
Mwangalie. Mwanangu wa zamani huyu. Mwanangu wa zamani.
Eh bwana, vipi kwanza?
Poa kwema za maisha.
Kwa siku.
Haya nipe naye 5,000 uchukue 5,000. Ndio maisha tunagawana. Mpale sio Msambaa, wewe mtu wapi?
Mimi mtu Singida mimi tu.
Mtu wa Singida. Sawa, sikudharau, ulete 5,000 wewe nikupe 10. Tunagawana umaskini, unaona ana chochote fundi gereji.
Na tatu. Wewe kesho nichoweza.
Tajiri, hebu mpe 5,000 bwana. Ngoja akupe mdogo wangu bwana. Bwana una 5,000. Lete 5,000 tumpe mwanetu fundi gereji huyu. Lete 10,000 ana chenchi. Sasa unatembea na tajiri unajisachi.
Subiri mjomba.
Iko hapa.
Tumpe hii.
Ah, hii hapo 4,000 5,000 hiyo inatosha.
Hapo. Eh bwana, vipi lakini?
Baraka hiyo safi.
Bwana, shukrani.
Usiongee sana. Ah, hilo ndio linatakiwa.
Mungu akujalie bwana.
Hilo ndio linatakiwa.
Akuzidishie.
Nimepewa huku nimeomba mimi kuchomea ubani umepata.
Nashukuru.
5,000 sio 4,000 unakula kwa mantilio.
Alfu nakula mzee.
Haya, mdogo wangu. Mungu akujalie. Magari nini?
Magari used bei nafuu.
Haya, niko mwanangu.
Eh bwana, kwa
Yoyote anaouza magari anataka kununua, niko hapa mdogo wangu.
mimi nafurahi sana mwanangu.
Tuko Sinza sehemu gani?
Safi sana.
Vatican, Mawela.
Mawela.
Oya, ongei sana hela, nenda mdogo wangu baridi tu na kunywa kaa.
Eh bwana mzee, poa basi, tutaonana.
Karibu bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Amina, damu ya Yesu kumwagikie. Weka vitu hivyo. Weka vitu hivyo. Unaona hii inaitwa nini tajiri?
Si piano, sound speaker, sound party hiyo.
Si piano sound speaker sound party. Hii ni kubwa.
Nipige ngoma ya nani sasa hapo?
Hapo piga ngoma ya Diamond bwana. Bwana unataka kuniuzi. Utaniuzi sasa hivi mweke Diamond bwana. Oh, hujui bwana. Yaani ukitaka kuuza sasa duka lako mweke Diamond. Unaweka watu fudenke wa nini? Weka nyimbo mpya hapo, angalau sijui kusoma. Bonyeza hapa A C O weka L weka G. Weka nyimbo mpya tajiri.
That it works just like a
Unaona mambo haya? Si tunazo hizi hapa dukani kwetu. Ah! Hey. Oyo, I'm so happy. Aya, I'm so happy. Tulia kidogo, I'm so happy hiyo. Aya. Tuko live ndani ya Kariakoo. Oba nakupata Roja. Tulia Roja kidogo, I'm so happy hiyo. Duka letu linaitwaje tajiri?
Ziki House of Quality.
Ziki House of Quality hilo. Mambo ya I'm so happy hiyo. Tuna majiko ya kisasa, tuna TV, tuna vinanda. Happy. Tulia Roja, tulia nakupata. Aya. Lazima uweke pembeni ya msoapi, ikipiga unaweka pembeni. Babu, niko kwenye ubora wangu. Oya, majiko haya hapa. Majiko haya hapa tunayo ya kisasa. Tuna vinanda, tuna kila kitu cha majumbani cha kupikia. Sawa. Happy after party. Karibu dukani kwetu, bingwa huyu hapa. Tunakula na kudensi. Aya. Tajiri huyo. Tajiri mfanyabiashara mkubwa duniani. Aya. Diamond lazima aje kukungisha hiyo. Hii lazima aje kukungisha. I'm so happy. Tajiri huyo. Njoo ITV yako ukamwone tajiri. Huyu si tena mwimbaji, tajiri. Wa shamba nye viskoro kunyo vilo vya mbaazi. Angalia umati wa mama hadi hatuna mambo mengi. Sisi Waislamu bwana. Hakuna watu fudenki hapa. Huku bwana mzee naona hakuna watu fudenki.